Ndugu wanahabari, Baraza Kuu la Uongozi la Taifa katika kikao chake cha tarehe 20 mpaka 21 kilijadili masuala mbalimbali na kufikia maamuzi kadhaa. Yafuatayo ni maazimio ya Baraza Kuu la Uongozi la Taifa yanayostahili kufikishwa kwa wanachama na wananchi nchi nzima na umma wa Tanzania kupitia nyinyi wanahabari. Kuhusu maridhiano ya kitaifa, Baraza Kuu la Uongozi la Taifa limejadili juu ya utendaji wa kikosi kazi cha Rais kwa kuzingatia malengo ya kuanzishwa kwake na matarajio ya wadau wa siasa na demokrasia nchini. Baraza Kuu la Uongozi la Taifa limetilia shaka utendaji wa kikosi kazi hicho kutokana kwa muda mrefu sana unaopotea kabla ya kukamilisha na kukabidhi kazi hiyo ili kuruhusu michakato mingine iendelee na kukamilika kwa wakati. Kama mtakumbuka, mwezi Desemba mwaka jana, Baraza la Vyama vya Siasa likishirikiana na Ofisi ya Msajili wa Vyama vya Siasa, palikuwa na mkutano wa wadau wa demokrasia, na mkutano huo wa wadau wa demokrasia walifikia maazimio mbalimbali yakiwemo swala zima la kukamilisha upatikanaji wa katiba mpya inayotokana na wananchi, kupata tume huru ya uchaguzi itakayosimamia uchaguzi wa serikali za mitaa na mwaka 2024 na uchaguzi mkuu mwaka 2025. Msajili alipewa kazi ya kuunda kikosi kazi ambacho katika mwezi mmoja kitakuwa kimekamilisha taarifa yake ili taarifa hiyo iweze kuwasilishwa serikalini. Sasa huu ni mwezi wa 8 unaelekea kumalizika. Bado ile taarifa kamili ya kikosi kazi bado haijawasilishwa kwenye Baraza la Vyama vya Siasa ili iweze kuwasilishwa serikalini. Baraza Kuu la Uongozi la Taifa linatoa wito kwa Rais Samia Suluhu Hassan kukisukuma kikosi kazi kimalize kazi yake na kuchagiza mchakato mingine iendelee ili Tanzania ipate tume huru ya uchaguzi mapema iwezekanavyo, na ili tume hiyo isimamie uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji 2024 na uchaguzi mkuu wa 2025, na pia kuhakikisha nchi inapata katiba mpya yenye misingi ya kidemokrasia kama wananchi walivyotoa maoni yao. Pamoja na hayo, Baraza Kuu linatoa wito kwa serikali kuandaa mpango wa utekelezaji wa kupata tume huru ya uchaguzi, kuandaa mpango wa utekelezaji kukamilisha zoezi la kupata katiba mpya inayotokana na maoni ya wananchi, kuandaa mpango wa utekelezaji wa kurekebisha na kulijenga upya jeshi la polisi, pamoja na hatua zilizochukuliwa za kubadilisha uongozi, lakini unahitaji kuwa na mpango ulio wazi, mkakati wa kuweza kulijenga upya jeshi la polisi linaloheshimu haki za binadamu na kufanya kazi kwa weledi. Vile vile kuweza kurekebisha sheria ya vyama vya siasa ya 2019 ili iweze kuwa na misingi mizuri zaidi ya kuweza kujenga demokrasia. Na tunahitaji dira yetu ya taifa inamalizika 2025. Tunahitaji pawepo na utaratibu shirikishi wa kuandaa dira mpya ya taifa, na vile vile kuwa na mpango kazi mzuri wa kuweza kuboresha mazingira ya kufanya biashara na uwekezaji, kupambana na ufisadi na kujenga utawala bora. Mitaa ni 2024, uchaguzi mkuu ni 2025. Ili uweze kuwa na tume itakayosimamia vizuri uchaguzi, unahitaji alau uweze kuwa na miaka miwili mitatu ya kuhakikisha kwamba, kwa mfano, tume haijasimamia uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo inahitaji iweze kutazama inaweza kusimamia uchaguzi kwa utaratibu gani. Kuna masuala mazima ya kuwaandikisha wapiga kura, kuboresha daftari la wapiga kura. Kuna vijana wengi ambao watakuwa wamefikisha umri wa kupiga kura hawajaandikishwa. Mambo yote haya yanahitaji kufanyiwa kazi. Siku hizi kuna taratibu nzima, kama ukitazama uchaguzi wa Kenya, Taratibu hizi za kutumia elektroniki, yote haya yanahitaji yafanyiwe kazi. Sasa unahitaji tume iweze kuwa imeshapatikana mapema kujiandaa kusimamia chaguzi. Sasa mnapokuwa mnaenda, muda unapita, muda unapita, muda unapita. Hata ukisema kwamba kesho pana uchaguzi, anasema leo ndo na tume yangu huru, hiyo tume haiwezi ikafanya kazi ya kuwa na uchaguzi ulio huru na wa haki. Sasa tatizo letu sisi ni muda. Muda unakwenda. Kikosi kazi sio kikosi kazi cha wataalamu wa kuweza kuyasimamia haya mambo, na mambo haya yana masuala ya sheria. Kuna mabadiliko ya sheria yatahitajika kufanyika, na taratibu za kubadilisha sheria zina muda wake unaokwenda. Kuna mambo ya kibajeti. Ukitazama bajeti hii iliyopitishwa, masuala ya mabadiliko ya kisiasa hayana mafungu yaliyotengewa ili kuweza kuhakikisha kwamba tume zinafanya kazi ipasavyo. Kwa hiyo kuna mambo haya unapozidi kuchelewa, maana yake utekelezaji unakuwa wa wasiwasi, na ndio maana Baraza Kuu limetoa wito kwa rais kwamba akichakize basi hicho kikosi kazi kikamilishe haya maswala, la sivyo watu wataona kama hii hapa ni danganya toto. Tuna kauli zake zina mvuto. Nyie kama waandishi wa habari mliandika ile barua yake ya tarehe 1 Julai. Ukiisoma unapata matumaini, lakini unahitaji utekelezaji ili matumaini hayo yaweze kuwepo, kuwa yana uhalisia, yanahitaji utekelezaji. Kwa hiyo wito wetu ni kwamba hii kazi ikamilike ili tuanze na utaratibu. Lakini pia kuna mambo mengine ambayo ni ya maamuzi tu kwamba hatutaweka vipingamizi vyovyote kuhusu mikutano ya hadhara. Mikutano ya hadhara ni haki na hakuna sheria inazuia mikutano ya hadhara. Hivi sasa mikutano ya hadhara inazuiwa kwa kuvunja sheria. Kwa hiyo ni mambo ambayo unaweza ukayarahisisha, ukayafanya, ukawapa watu matumaini.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi.